Huko huwa kinakujaga kiburi. Kiburi kile huwa kinaondoa uwepo wa Mungu, kinakutenga mbali. Hata shetani alianguka kwa sababu ya kiburi. Nataka nifanane. Nataka nifanane, niwe kama Mungu. Sijui wenzangu nataka kufanana na nani? Badilisha mazingira, kwamba lazima yabadilike kwa kujishusha, kwa kunyenyekea, kwa kutii maagizo ya Mungu aliye hai, kwa sababu hatumtumikii shetani, tunamtumikia Mungu. Ndio ameweka kusudi, ameweka shauku ndani yetu. Tuna kiu, tuna haja ya kutumika, tuna haja ya kumleta Yesu kwa watu, watu wamjue, watu wamwelewe. Hey. Sio kasimamisha kanisa bure duniani Yesu. Amesimamisha kanisa kwa kusudi lake, na anachotaka aone kusudi la Mungu linatimia pale mahali kanisa liliko. Yaani kwa lugha nyingine, ule mji uanze kumtaja Mungu aliyesimamisha kanisa lake. Hey. Tunatembea huko tunaona mengi huko. Wengine mara tubishie Yesu sio Mungu. Haleluya. Nasema hiyo ni kadhalika. Bwana Yesu apewe sifa. Lazima waelewe Yesu ni Mungu. Lazima waelewe Yesu ni Mwokozi. Wataelewaje pasipo watu waliowasimamisha? Watajuaje pasipo hao waliowalenga, aliyowachagua, aliyewaita ili asimamishe kusudi lake ndani yao? Tushapata ulinzi kwa kitabu cha Yohana, walinde hao uliyenipa, maana tunalindwa. Yaani wewe ukishambeba Yesu nenda tu, unalindwa. Yaani ulinzi wa Yesu upo. Walinde hawa kwa jina lako uliyonipa. Yaani jina la Yesu tosha linatulinda. Wewe usiwe na hofu. Wewe usiwe na woga. Wewe usiwe na mashaka. Wewe simama kwenye kusudi la Mungu, wala usiangalie watu. Watu watakuchelewesha mpendwa. Mara aimbe sauti ya 10. Au nataka niimbe sauti ya ngapi? Hii sauti ya 10 ndio Mungu aliyenipa. Unataka niimbeje sasa? Na sauti hii ya 10 Mungu anaikubali. Hajawahi kuikataa. Wewe unaikataa kama nani?
Sema baba, sema baba, sema.
Kuna vituko duniani. Nimejaliwa. Kulikuwa na mshirika wangu mmoja akasema, "Mbona leo na sauti mbaya mchungaji?" Akasema, kwa sauti yako mbaya mbaya hiyo hiyo imba. Hiyo sauti mbaya ndio Mungu anaipenda.
Amen. Nina baba ubariki.
Ana sauti ya 10, ya 20. Yule mtu akishasikia yale maneno ananyong'onyea, anarudi nyuma na kasauti kake ka 20. Matokeo yake yule mtu anafanyaje? Anakufa kwenye huduma ya kumwimbia Mungu. Hata kama yeye kanisani anakuwa yupo kama moshi, kama gunia tu la mpunga, anatakiwa kusogezwa hapa na pale. Lakini kumbe tungemtia moyo, naye pia angeimba. Kingekuwa chombo cha Bwana, kingembariki Bwana, kingemuinua.
Kuchinjana kukoje? Ni hivyo hivyo tu. Tunachinjana hivyo. Lakini wewe ukiona unataka kuchinjwa, badilisha simu yako. Mwambie Bwana, mimi nasimama na wewe Mungu. Hata kama kwa maneno, iwe kwa marungu. Jamani, tunamsoma Stefano. Ilikuwaje Stefano? Baada ya kutamka maneno bila kuogopa, akaisema ile hotuba, akainena kwa watu, baadaye akawakwaza. Bila sema jamaa yakamsagia meno. Yalipomsagia meno yakamtoa nje ya mji. Yalipomtoa nje ya mji, yakaokota mawe, yakampiga kwa mawe Stefano. Stefano hakuangalia mawe, alimwangalia Yesu. Haleluya! Kwamba namuona mwana wa Mungu amesimama mkono wa kuume wa Baba. Haleluya! Huku anampiga kwa mawe. Alipomaliza kumwona Yesu, akainama akasema, Baba, uwasamehe watu hawa kwa sababu hawajui walitendalo. Haleluya! Stefano akawa sahihi. Haleluya! Usiangalie maneno, maneno yawe ni mafuta kwako, unajipaka yenye upako, yanaleta nguvu ya kutumika ndani yako. Haleluya! Shangilia Yesu kwa makofi yako, piga makofi. Usidhoofike, simama kwenye kusudi. Wamesema kwenye kwaya wewe ndo wa kwanza kimbelembele. Unajua vimbelembele Yesu anawapenda. Ni kwa sababu wewe mwenyewe hujui tu. Nani huyu kimbelembele? Mwambie hata Petro alikuwa kimbelembele. Mpaka nikauliza hivi, wewe Yesu huyu nimsamehe mara ngapi? Maana najua kila wakati anakaa kwenye miguu ya Yesu. Sasa nitakaa saa ngapi yenyewe? Yesu akasema 7 mara 70. Maana yake ni milele. Ile 70 ni milele. Sio hesabu mpaka 70 useme tayari. Ni milele. Jana nimemsamehe, juzi nilimsamehe, nimsamehe. Nimechoka mimi. Umechoka? Umekufa? Saa zingine wanakukandamiza kwa maneno kweli, wamekukandamiza. Unajua nimekandamizwa kweli. Alafu unainuka, unasema Yesu asamehe. Yesu aachilie. Moyo wako unakuwa uko huru. Bwana, hata mimi mwenyewe nilikuwa mshirika. Sio siyasemi haya siku kwamba sikuyaona. Niliyaona, nilikaa huko na mimi. Niliviona vya moto huko. Lakini kusimama kwenye kusudi la Mungu, wewe peke yako. Wewe kama wewe umeitwa kwenye hilo kusudi, sio umeitwa, umeitwa wewe. Mzee wa kanisa anapenda kutumia neno moja, anasema kwamba Mungu anamtafuta mtu, hatafuti watu, anamtafuta mtu ili amtumie. Kama wewe unafikiri kwamba Mungu anatafuta watu, utachelewa. Anamtafuta mtu aliyenyenyekea, aliyeshuka, aliyekuona kwamba Yesu anastahili kutumikiwa kwa unyenyekevu na utii. Huyo mtu Mungu anamwangalia. Hata wakina Shadraka Mungu aliwaangalia, aliwatazama, aliwaona, wakabadilisha neno la mfalme. Kubadilisha neno la Samia sio mchezo.